Tujitahidi kuendelea kuishi kwa kuheshimiana na kushirikiana katika raha na shida, kwani hapana faida yoyote katika kugawana kwa misingi ya kidini. Tofauti zetu ni za kimaumbile ya mwanadamu, zisitufanye kuvurugana. Niungane na Sheikh Nuhu Jabir kutoa wito kwa Watanzania kutunza na kudumisha usalama na utulivu ndani ya nchi yetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, tumeambiwa hapa kwamba kuna mmomonyoko wa maadili ndani ya jamii yetu. Na mimi nataka niseme tuna ulezi mkubwa ndani ya nchi yetu, hasa wa vijana, wa kike na wa kiume. Na jinsi tunavyosifia maendeleo, jinsi tunavyofungua nchi, tamaduni za kigeni zinakuja. Nami niombe pamoja na ombi la kwamba somo la dini lifundishwe mashuleni, watu wa serikali tuko hapa tunalichukua, tutakwenda kuliangalia. Lakini niombe pia kwamba kama wazazi, kama walezi, tukae kwenye misingi ya kidini, misingi ya kimila, misingi ya tamaduni zetu katika kulea watoto wetu. Tumejisahau kidogo, ukweli ni huo kwamba tumejisahau kidogo. Dunia iko mbele, wazazi tuko nyuma. Kwa hiyo niombe sana, panya road tunaowazungumza leo ni watoto wetu, tumewazaa majumbani kwetu, wana dini zao, lakini hawakukuzwa kwa misingi ya kidini. Lakini hilo ni kundi moja. Kuna makundi mengine ambayo mengine ni fedheha kuyasema hapa. Kwa hiyo wazazi wote wa dini zote, wa Tanzania sote, turudini kwenye misingi ya kidini, mila na desturi zetu katika kukuza watoto wetu. Ni kweli kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili kwa watoto wetu. Kwa hiyo hiyo ni kazi yetu sisi. Lakini vitabu vinatuambia kwamba kama mzazi wewe ni masuuli, utakwenda kujibu kwa nini mtoto amekuwa panya road? Kwa nini mtoto anapita pita humo ovyo kama gombe tulinaranda huko? Hata huyo ng'ombe anajua anazunguka kutwa, kinjioni kuna zizi anarudi. Lakini sisi watoto wetu wanajiendea tu, wanafanya wanayoyafanya tu. Naomba sana wazazi wenzangu, turudi kwenye misingi yetu. Ndugu zangu.